Naitwa Miriam Robert aka Karina aka Amanda aka Tunu wa Jua Kali. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri kwa sababu mpaka dakika hii mimi niko kwenye tunzo za Africa nominees, niko kwenye Zikomo Awards ambao zimebaki siku 5 wanafunga kupiga kura, na kwa jinsi ambavyo serikali yangu iko serious iliitisha hata press na nyinyi ni mashahidi kwa ajili ya kuomba Watanzania watupigie kura. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama serikali yangu sikivu imetambua tunzo za nje ya nchi ya Tanzania, itashindwa kutambua hizi tuzo za kwetu hapa hapa wenyewe? Kwa hiyo muhimu, wito wangu mkubwa ni kwa wasanii wenzangu, kwa sababu tayari serikali imetufungulia njia. Ikishatufungulia njia, kinachofuata ni sisi wenyewe kupita kwenye ile njia. Sasa kama kuna wengine watakao kuwa bado wana sita sita kusema kwamba wanasubiri labda njia iwekwe lami au njia itengenezwe ya kuslide, itakuwa ni ngumu. Ni sisi ndio tunatakiwa tupite katika ile njia ili serikali ione tunapita kwa staili gani na yenyewe irekebishe vipi. Sababu mpaka dakika hii ukiangalia hata ukumbini kuna baadhi ya wasanii, sura za wasanii fulani hazijaonekana. Mimi naweza nikasema nichukue tu wito huu kuambia kwamba kuna wengine ambao na majukumu na kuna wengine wametamka tu hadharani kwenye magrupu yetu huko tuliko kwamba hawawezi. Yani nichukue wito huu kuwaomba wasanii wenzangu, hizi tunzo ni za kwetu, hizi tunzo sio za serikali. Serikali ina mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo ikisema kwamba serikali ni za serikali, tususie serikali. Serikali bila sisi wasanii haiwezi kufanya chochote, na bila sisi kuonyesha moyo wa kuunga ile juhudi ya serikali iliyoanzia kwetu, itakuwa ni ngumu kwa ndoto zetu kufika nje ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu kama saizi nimefika Zikomo, serikali bila kupitisha mkono wake, sidhani kama Zikomo Awards wanaweza wakanitambua kama mimi msanii kutokea Tanzania. Tunahitajiana, mimi nahitaji serikali yangu na serikali inanihitaji mimi msanii. Kwa hiyo kwa pamoja tukiunganisha kazi zetu tunafika mbali zaidi, na ili tasnia ya filamu Tanzania ikue zaidi, mojawapo ni tunzo. Unaweza kupata kazi nje ya nchi ya Tanzania wakakuuliza wewe Tanzania kwenu umefikia kiwango gani cha uigizaji wako? Yaani ni ngumu kutamka kiwango cha uigizaji, lakini ni rahisi kusema kwamba mimi ni best actress katika nchi yangu, nimepokea tuzo 2022. Hiyo inakupa credit fulani, hata kama mtu alikuwa akupe attention ya kusikiliza, anaona he, hivi kumbe naongea na best actress Tanzania. Kwa hiyo hebu ngoja nikae kidogo nimsikilize. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze, wenye kazi zenu toeni. Mimi niko tayari kwa kazi zote ambazo nimesha kufanya, wakizipeleka niko tayari kugombea category ya Best Actress of the Year, kwa sababu sasa hivi tarehe 15 mwezi unaoanza wa 10 naenda kugombea tunzo ambayo ndio siku ya kilele, nagombea tunzo ya Best Actress Upcoming of the Year Africa. Kwa hiyo unaweza kuona ukishashinda Tanzania kwenu inabidi utoke nje ya Tanzania. Kwa hiyo kule naenda upcoming, lakini kwa mwaka huu hapa kwetu nitataka ya actress, sio ya upcoming, kwa sababu kwa Tanzania kiukweli level hiyo ya upcoming nimeshaivuka. Nawapenda sana, naomba Watanzania wote wanipigie kura niweze kushinda kwenye hizo tuzo za Zikomo Awards. Alafu tukirudi huku sasa nitawajia tena kuwaomba kura zenu. Asanteni sana.